Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo rafiki zangu, karibuni sana. Nina mambo machache ambayo napenda kuwatia nguvu. Kama ambavyo tumekuwa pamoja kwa miaka takriban 5 katika huduma tukiamshana kwa njia ya neno la Mungu kupitia vitabu, kupitia Biblia na kupitia mahubiri na kupitia namna mbalimbali ambayo tumebahatika wengine kuonana uso kwa uso. Ni kwamba ninapenda kurudia msimamo wangu mpaka sasa ni ule ule, ya kwamba kwa wale ambao wanauliza, je, msimamo wa Edward sasa uko vipi juu ya kile ambacho amekihubiri, na zidi kusisitiza, nasisitiza kwa wale wote ambao wamesikiliza kazi zangu za video ama za vitabu, msimamo wangu ni ule ule, ya kwamba nilichokiandika kwenye kitabu cha Siri Kuu ndicho ambacho kinaendelea sasa duniani. Mambo yote, ajenda zote, na wengine hawakuzielewa, lakini sasa wanaanza kuzielewa. Ninapenda kurudia, naamini matukio yote yanaenda kutokea kwa upesi sana ndani ya miaka hii 2025 mpaka kufikia 2031, na yatatimia kwa uhakika na kila mtu ataona. Msimamo wangu uko pale pale. Kwa hiyo kama kuna wachungaji ambao wanawaambia kwamba unajua yule mtu aliwadanganya na ameshakiri ya kwamba aliwadanganya, never. Ukweli ambao nimeuhubiri ni ule ule. I will never change my stand. Yani sitabadilisha msimamo wangu. Yani kile ambacho kimeandikwa ndivyo kilivyo na ndivyo itakavyokuwa katika kitabu cha Agenda, Siri Kuu, Gaidi Aliyestirika, kitabu cheusi, Kiini cha Pambano Kuu, Wanawake Wawili Wachafu, Siri Muhimu. Kila kitu kinaenda vile ambavyo tayari tulikuwa tumeshajifunza. Na niseme tu kwamba msikate tamaa. Mambo ambayo tulikuwa tukiyatarajia tutayaona haraka sana yakitokea. Yani mwaka huu tumeshuhudia kwamba tayari kuna sheria ya Jumapili, mswada wake umeshaanza kupitishwa kule Marekani, inaitwa Utah, OUTAH, Utah Sunday Law, na itapita kwa jimbo moja na kuendelea, na majimbo mengine yatafuata kwa haraka sana. Kwa hiyo asikudanganye mtu yeyote kwamba eti kuna mambo yamebadilika, sijui kwamba aliyehubiri sasa anasema sivyo. Hayo ni maneno yake na ni uongo. Msimamo wangu ni uko pale pale, ya kwamba kile ambacho tulikitarajia kinakuja upesi sana, na tutapoteza vitu vingi sana. Kama una harakati za kwenda mashambani, nenda, nenda, usisubiri chochote. Kama una harakati hizo, nenda, usipunguziwe mwendo na mtu yeyote, iwe ni mchungaji, iwe ni ndugu, iwe ni nani, nenda, kwa sababu kutokuamini kupo siku zote. Miaka yote ya Pambano Kuu watu huwa hawaamini. Kama Yesu mwenyewe alikuwa anawaambia wanafunzi wake, muda umekwisha, saa yangu imekuja, lakini hawakuamini. Sisi vipi ambao tunakula vyakula vya GMO? Lazima kutokuamini kutawale sana, kwa sababu shetani alitarget mind, alitarget akili, na amefanikiwa kuziua akili za watu, na hivyo watu hawaamini. Sasa nitaenda kujibu maswali ya watu. Utatuma kwenye comments na nitayajibu haya maswali kwa klipu fupi fupi za video. Natamani kurudi sana, lakini vita ni kali sana, hivyo sitaweza kurudi katika video kama ambavyo mlikuwa mmezoea, lakini nitajitahidi kujibu hata kama ni kwa ufupi, lakini nitajitahidi sana. Bado nina nguvu, namshukuru Mungu, bado nina nguvu. Na napenda kugusia kitu kimoja ambacho kitawasaidia, msirudi nyuma. Tuombe, kisha nitaenda kuambia. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tusamehe dhambi zetu Bwana, tupatie kusikia neno lako katika dakika chache. Wewe pekee ukatukuke. Tunaomba Yesu utufunike kwa vazi lako la haki.
Mapungufu yetu na nguvu yetu ni ndogo. Tunakuhitaji wewe katika sana wakati huu kabla ya ziki mbaya. Tunaomba macho yetu zidi kuyang'arisha kwa dawa sahihi kutoka kwenye maneno yako ya kweli. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen. Basi sikia clip hii hapa.
And verse 1, it gives you the event. Christ being baptized. But Isaiah does not give you the date. What does Isaiah not give you? So who gives us the date then? Aha. Who gives us the date then? Daniel. So Daniel gives us the date, brothers and sisters. Daniel gives us the date. Isaiah gives us the event, and Daniel gives us the event and the date. Luke chapter 4, the book was opened. So between now and the mark of the beast, the book must be open to us. Current events fulfilling end-time prophecies. And that's why we're taught in the book Great Controversy, page 592. So in the prophecies, so in the what, my friends? In the what, my friends? The prophecies. The future is open before us as clearly as it was opened to the disciples by the words of Christ. The events connected with the close of probation. One more time. The events connected with the close of probation and the work of preparation for the time of trouble are clearly presented. But multitudes have no more understanding of these important truths as if they had never been revealed. How could this be? And Satan watches to catch away every glimpse that will make you wise unto salvation. Right. Why is it the events are transpiring in the world? The mark of the beast is near. The close of probation is even at the doors. Yet people are ignorant because they are on social media and they're watching videos and reading posts from so-called conservative SDA preachers, so-called present truth SDA preachers who tell you, don't focus on current events. I even saw someone send me something. Look what they're saying, Pastor. They're saying you are not preaching present truth. It's present news. Those men, the book is closed to them. We won't be able to buy or sell. As a result, we must, first sentence, we must discern mercy in misery, gain in what? In the loss of everything. When the mark of the beast is in force, Revelation 13, 15 through 17, we will see every earthly support cut off.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribia kwenye wakati wa sherehe ya Jumapili na inapita kwa kasi. Kuna mambo mengi sana yanaendelea serikalini ambayo watu wa Mungu hawaoni, na wanaoona wanapojaribu kuangazia, mapambano makali sana yanaibuka. Kuna maadui wawili wakubwa. Adui namba moja ni dhambi. Kuna dhambi zinatafuta watu wa Mungu, hata wanapokimbia zinawang'ang'ania, zinawafukuza. Neno la Mungu linasema wazi ya kwamba hatujashindana na dhambi hata kumwaga damu. Dhambi itatutafuta hata kwa lazima, hata uko wapi itakutafuta. Lakini hatutakiwe kuzimia vitani. Sheria ya Jumapili inapokuja, tunakatiwa mambo yote na huduma zote ambazo tumekuwa tukizipokea kutoka serikalini, ikiwemo huduma za umeme, maji, fedha, shule, hospitali, mawasiliano. Sasa katika mambo hayo yameandikwa pia, tulionywa kwamba shetani atakusanya vitu vyote kisha atatuomba kwamba tumwabudu ndipo atupatie ulimwengu wote, yani huduma zote tupewe.
Kwa kama kuna watu wanafikiri kwamba tutafanya biashara mpaka Yesu anakuja, wasome hayo mafungu vizuri, yanazungumzia biashara ya injili peke yake. Yaani watu wa Mungu katika kazi ambayo inatakiwa tukutwe tukiendelea nayo ni kazi ya kusambaza ujumbe wa neno la Mungu wa ukweli wa sasa hivi. Tunatakiwa kuendelea nayo kwa kasi sana bila kupoteza muda. Yaani iwe tunalia, iwe tunacheka, hiyo kazi inatakiwa imalizike upesi. Kwa hiyo wakati huu kumekuwa na ajenda ya kucentralize hivyo vitu, kuvitengenezea mfumo wa kucentralize wa kidigitali ambao una monitor haraka sana. Yaani hata mawasiliano yametengenezwa mfumo wa media, zimekuwa vimetengenezewa mfumo ambao kila mtu anatrakiwa muda wote na anasikilizwa. Yaani simu, hata kama umezima hizi simu, hata kama umezima utasikilizwa, mic zinakuwa on. Ndio maana kuna wakati inabidi kudrop hizi. Kwa tutatafutiwa kesi ambazo hizo kesi zitatengenezwa zingine kwa video za kutengenezwa za artificial intelligence. Kama mmeangalia kwenye mitandao kuna video muda mwingine anaonekana Rais Samia ana miguu kama ya robot au kama yani namna mbalimbali zinatengenezwa, na ni ngumu sana kugundua kwamba hiyo video ni feki. Na zipo AI, artificial intelligence, ubaya wake pia ina uwezo wa kuonyesha mtu anaimba. Mfano kuna video ambayo inaonyesha Trump anaimba wimbo wa kuhusu Yesu. Kuna wimbo wa Beyonce anaimba wimbo kuhusu Yesu. Hizo video zote zimetengenezwa na AI
In the darkest nights where hope seems faint, I walk a path where the shadows paint. But there's a beacon steadfast and bright, Jesus, my guiding light.
The way. Your name, the hope that lifts us high. In your name, we rise, we fly. Jesus, the name that saves. No fear, no darkness, no grave.
na ni ngumu kutofautisha. Kwa hiyo unaweza ukashangaa inatoka video ina speech ya pastor fulani au mtu fulani au akitukana, au video inaonyesha mambo fulani ambayo ni ya uongo. Ukatangaziwa kama yule mtu fulani amebadilika msimamo, sasa hivi anasema hivi, kumbe sio yeye. Hiyo ndo artificial intelligence, akili mnemba au akili bandia inachokifanya. Sasa tunaenda kuishi kwenye kipindi ambacho tusiposimama na neno la Mungu tutachanganyikiwa kabisa. Tutachanganyikiwa kabisa. Pamoja na hivyo, wale wacha Mungu kabisa itafikia mahali mitandao watafungiwa automatic. Sasa tunaenda kuangalia clip hii inayoonyesha jinsi ambavyo vitu vinatengenezewa mfumo wa central, yani central control ama mkusanyiko, yani kukusanywa kama ambavyo imeandikwa kwenye Ufunuo 16 fungu la 13 mpaka 15 kwamba wanakusanywa wafalme wa nchi pamoja na wananchi wao ili kukusanywa kwenye vita kuu ya siku ile ya Bwana. Muda huu wa mwaka 2025 mambo mengi yanaendelea, kwa hiyo msipuuze wala kupuuzishwa mambo haya. Kae macho.
When the book is open, hope springs. Time is fulfilled, full circle.
Wakati unatimia.
God's kingdom is at hand.
Ufalme wa Mungu uko mlangoni.
Repent and believe. Do you believe
Tutubu na kuiamini Injili. Tutubu na kuiamini Injili. Tuondoe mashaka kwenye Injili ambayo Mungu ametupatia kupitia Biblia na roho ya unabii. Unaweza ukatubu na usiamini Injili, lakini tunatakiwa kutubu na kuiamini Injili
that Christ can be your shelter
ili Kristo awe kinga yetu
in a time of storm? A shelter
katika wakati wa taabu.
in a time when you lose your job.
Atakuwa kinga ya Yesu wakati utakapopoteza ajira yako.
A shelter when there's no employment.
Itakuwa ni kinga ambapo hakuna ajira.
A shelter you don't see a way out of
Itakuwa yeye Yesu atakuwa kinga wakati ambapo hutakuwa na njia yoyote au namna yoyote ya kuendelea na maisha
confusion and bewilderness. A
katikati ya changamoto na kuchanganyikiwa.
shelter when persecution comes
Yeye Yesu atakuwa kinga wakati mateso yatakapokuja
from family members,
kutoka kwa wanafamilia, wajomba, mashangazi,
uncles, aunts, siblings,
kaka na dada na wazazi.
parents. A shelter when the mark of the beast is enforced.
Yeye Yesu atakuwa kinga wakati chapa ya mnyama itapokuwa imelazimishwa ama kushinikizwa.
You can buy, you can sell. Do
Hapo utakapozuiwa kununua na kuuza, Yesu atakuwa kinga na mwenye kutia nguvu peke yake.
you believe he'll be your shelter?
Tunaamini kwamba atakuwa kinga yako.
All right, friends, it's coming. Cut that.
Mambo haya yanakuja sasa. Angalia mifumo hii, angalia mifumo.
Will you come back at 4:30? If not, I'm going to give you all of it now. So you better say yes. Uh-huh. Amen. For the mark of the beast to be enforced, they have to unleash.
Ili chapa ya mnyama iweze kushinikizwa na kulazimishwa na kuleta mafanikio wanayoyataka ya watu kukubaliana na mifumo hiyo, mambo kadhaa yanatakiwa yatokee. Angalia kwenye skrini
If not, I'm going to give you all of it now. So you better say yes. Uh-huh. Amen. For the mark of the beast to be enforced, they have to unleash these 8 tentacles of Mother Beast, M-O-B, mother of all beasts, that's the papacy, 666, mother of all beasts. 8 tentacles, the octopus. Where's Marquise? And notice here, my friends, there's one called not only money of the beast, but there's one called media of the beast, M-O-B. They must control the media, social media, and then through the media, there's one called monitoring of the beast, M-O-B. Is that going on now? And then money of the beast. When we come back this evening, I'll talk about that at 4:30. Where do we find the media of the beast, the monitoring of the beast?
hapo, kuna taji yenye namba 666 imeandikwa MOB, Mark of the Beast, chapa ya mnyama. Lakini hiyo taji ina swala la kibenki. Kuna kifuko hapo kimeonyeshwa dola, alafu kuna upande kuna kofia ambayo ina msalaba, nyota, alama ya sita, mwezi na nyota. Hizi ni dini kuunganishwa pamoja, dini za Kristo ambazo zinawakilishwa na ishara ya msalaba hapo, japo msalaba ni upagani tu. Kuna alama ya nyota ambayo inawakilisha alama ya sinagogi la Shetani, ambapo wa Israeli ndo wanaabudu hizo the star worship ama dini ya nyota, ambayo dini ya nyota inaabudiwa kule Israeli, Wayahudi yani Judaism ama Zionism, wao ndio wanawakilishwa na hiyo nyota. Lakini pia kuna hiyo alama ya Mao ambao ni wa China, dini za kishetani ambazo ziko kule China. Na pia kuna centralizing ya benki, kutengenezewa mfumo mmoja wa kibenki ambao unaitwa CBDC ama sarafu ya kimtandao, na kuachana na hizi keshi. Inakuwa rahisi kwao kujua kwamba Wasabato wana pesa kiasi gani na tunaweza kudhibiti vipi hizo pesa ili kwamba tusiweze kuzitumia kwa ajili ya kueneza ujumbe, na wanaweza pia kuziiba kwa namna yote ile zikapotea kimtandao. Kwa yote hayo yamekuwa yakifanyika hatua kwa hatua. Kwa hiyo watu wa Mungu, kwa sababu hawafuatilii kwa makini sana, hawawezi kujua chochote kinachoendelea. Lakini kuna mambo mengi sana mpendwa, ambayo yanaendelea, ambayo naamini yako vile vile na yatakuwa hivyo hivyo, na ndio msimamo wangu. I will never change my stand. Huo ndio ukweli. Lakini kuna centralizing ya mashirika ya afya ya kidini, ya kiserikali, yote yanatengenezewa mfumo mmoja na tayari yamekuwa na ushirikiano. Lakini pia hapo kuna swala la Chanjo, vaccine of the beast, chanjo ya mnyama ambayo ilikuwa imelengwa kuleta kitu kinachoitwa artificial intelligence. Niliwahi kuambia kwamba COVID-19 ilikuwa maana yake Certificate of Vaccination ID, COVID kirefu chake niliwahi kuambia kwamba ni Certificate of Vaccination Identity. Hii hapa sasa, kipindi kile tunasema watu walikuwa wanasema ni uzushi, ni conspiracy, lakini niwaambie kilichofuata baada ya COVID pamoja na hizo chanjo, mmeona kwamba kuna kinachohitajika sasa hivi kwenye New World Order ni watu wawe na digital ID, digital ID, digital ID ambayo ni usajili wa kitambulisho cha kidigitali ambacho mtu anakuwa na microchip, ambayo kwa Kenya wao wameshaweka wazi kabisa. Rais Ruto alishatangaza wazi, unaweza kusikiliza pia hiyo clip. Lakini pia Tanzania imeletwa kwa mfumo wa jamii namba, lakini tumeambiwa kwamba kuna kadi ambayo kadi kuna chip ndani, lakini itatoka hapo unakuja kwenye kipengele cha kuwa na hiyo chip ndani ya mwili kupitia chanjo. Kwa mtu ambaye ana chanjo tayari ya COVID, kama haijatoka aidha kwa kukojoa ama kwa kuyeyuka ama kwa msaada wa Mungu mwenyewe, kama haijatoka hautahitaji wewe kadi. Ina maana baadaye utaambiwa kwamba wewe tayari kila kitu kipo kwenye mfumo. Na hiyo ni process ambayo inaendelea na itaenda mpaka mambo yatakamilika. Haya, mitandao, media, TV, television, radio. Kama watu wa Mungu, nikumbushe hili kwamba watu wa Mungu wanapojihusisha na kazi mbalimbali sasa hivi duniani, tunatakiwa kuwa makini na kazi ambazo tunazifanya, yani biashara ambazo unawekeza. Wekeza biashara ambazo zinakupa uhuru, yani usiingie ndani sana kwenye mifumo, uwe na tahadhari. Uwe na tahadhari. Kama unafungua media ama television na radio kwa mwaka huu 2025, naweza nikasema kwamba ni wrong timing. Yani umekosea wakati wa kufanya, ulitakiwa ufanye nyuma. Aidha unaweza ukafanya, lakini inaweza kufanya kazi kwa muda mfupi sana ikafungiwa, yani kisheria itakosa vigezo unless uweze kukubaliana na masharti ambayo yatatolewa na mamlaka ya Vatican pamoja na mamlaka hizi za huku chini. Media wanalenga kuzicontrol, na ukweli ndio ambao unaitwa fake news, taarifa za uongo. Na hivyo kuna centralizing ya YouTube, Facebook ambazo zimeunganishwa kwenye kampuni ya Meta, lakini pia wametoa uhuru yani wa kuweza kuspy, kupeleleza mtu yoyote anasema nini na huyo mtu kuweza kufanyiwa, kushughulikiwa. Kwa hiyo haya mambo yalikuwa yanaendelea. COVID-19 ilikuwa inaitwa 19. 19 maana yake ilikuwa imesimama kwa alphabet A, moja ni alphabet ya kwanza, kwa hiyo moja iliwakilisha A na 9 ni alphabet I, ya 9 ni alphabet A kwenye A B C D E F G H I J K L M N ni I ni ya 9. Kwa hiyo hapa ilikuwa inaitwa artificial, ni AI au artificial intelligence, akili bandia au akili mnemba. Ndio, kwa hiyo COVID-19 ilikuwa inamaanisha cheti cha chanjo cha cheti cha kidigitali cha chanjo, Certificate of Vaccination ID, yani ni cheti cha utambulisho kupitia chanjo ambayo leo wanaita digital ID, ambayo inatakiwa mtu ainject chip. Kwa mtu ambaye alichanjwa kupitia COVID, yeye ana ID tayari, COVID ID, anayo ID. Kwa hapo yani taarifa zake, cheti cha kuzaliwa na vyeti mbalimbali tayari vinawekwa mle. Sasa hivi kuna uhakiki. Uhakiki utaendelea wa registration mbalimbali zitafanywa uhakiki, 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 uhakiki mpaka watakapohakikisha kwamba jina la mtu ni lile lile, la kazini, la wapi, la wapi, linatakiwa liwe jina lile kwenye mifumo hiyo, ili iwe rahisi sana kucontrol wewe kanisani, hata kwenye mifumo mingine ya elimu na kadhalika. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaenda. Na sikia, sorry, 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 sorry.
Let's cash payout at Springs. Time is fulfilled, full circle. God's kingdom is at hand. Way out of confusion.
These eight tentacles of Mother Beast, M-O-B.
Haya mafungu yaliyofungashwa hapa kwenye hitaji ndiyo ambayo yatakuwa mkakati mzima wa chapa ya mnyama kucentralize mifumo.
Mother of all beasts, that's the papacy.
Na hii yote inafanywa na taasisi na mamlaka yenye nguvu sana duniani ambayo ni mamlaka ya upapa, the Vatican.
666, mother of all beasts. Eight tentacles, the octopus. Where's Marquise? And notice here, my friends,
Zingatia hapa rafiki yangu,
there's one called not only money of the beast,
kuna jambo moja ambalo linaitwa sio tu pesa ya mnyama,
but there's one called media of the beast,
lakini kuna kingine kinaitwa vyombo vya habari vya mnyama.
M-O-B. They must control the media,
Lazima wadhibiti vyombo vya habari
social media,
hizi media za kijamii, social media kama Facebook,
and then through the media,
na kupitia hivyo vyombo vya habari
there's one called monitoring of the beast.
kuna kingine kinaitwa monitoring of the beast. Yani monitoring ni upelelezi ama udukuzi au udhibiti wa mnyama, yani kudhibitiwa kwa mitandao yetu.
M-O-B. Is that going on now?
Sasa hii ndio inaendelea, nataka niwafafanulie kidogo hii.
And then money of the beast. When we come back this evening, I'll talk about that at 4:30. Where do we find the media of the beast, the monitoring of the beast? Hear what this says.
Hapa tunapozungumzia monitoring of the beast ama udhibiti na udukuzi wa mnyama, kuna taarifa kutoka kampuni ya Apple. Apple wamekuwa ni kampuni ambayo ina usalama sana kwenye mambo ya privacy, siri za wateja wake wanaotumia vifaa vya Apple. Ndio maana makampuni makubwa yamekuwa yakitumia Apple ama iPhone kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zao za kibenki za nini zinakuwa salama zaidi. Walikuwa hawatoi siri kwa mtu yeyote anayetaka siri za mteja wao kutoka kwenye kifaa hicho, labda za kibenki, data zake ama taarifa zake za message na nini. Vifaa vya iPhone Apple vilikuwa salama, lakini sasa hivi taarifa inasema, "Hey Siri, are you recording? Apple agrees to pay 95 million dollar to settle privacy lawsuit." Hapa kuna app inaitwa Siri, Siri, ambayo imekuwa ikidukua taarifa za watu kutoka kwenye Apple zao, iPhone zao, iwe za kibenki zinadukuliwa. Sasa kampuni ya Apple imekubali kulipa dola milioni 95 ili kumaliza kesi ya kuibiwa kwa siri au data za wateja wao. Customers in the lawsuit say conversations were captured by Siri without their consent and accused Apple for violating their privacy by sharing those recordings with third parties like advertisers. Wateja, hii ni gazeti la USA Today. Wateja waliibiwa data zao ambazo hizi data zimeibiwa, na walipoibiwa sauti zao, mawasiliano yao, chatting zao, wakawa wameishtaki kampuni ya Apple kwamba kwa nini mmemruhusu kwamba third party applications na watu wa mitandao waweze kuzifikia kutoka kwenye vyombo vyao vya Apple. Apple imekubali kulipa faini ya dola milioni 95 kwa kampuni ambayo iliibiwa. Na hii anasema kwamba zimekuwa yani mnarekodiwa bila kujua, hadi siri sauti, yani simu sauti mnavyojadili.
Hey, Siri, are you recording?
Hii ni Januari 3, 2025.
What's the answer? Yes, we are recording.
Kwa hiyo Apple wamekubali kwamba hilo swala wamefanya, wanarekodi mawasiliano ya wateja wao wanaotumia vyombo hivyo vya Apple, na hizi sasa ambazo ni kampuni ndogo ndogo hizi ziko rahisi zaidi kudukuliwa na taarifa mbalimbali za watu kuchukuliwa. Kwa wanaweza kuchukua data zako za kibenki, mwisho wa siku wanaweza kuzitumia kuiba na kufagia pesa zote na taarifa zote ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo hiyo ndo mfumo wa mnyama wa mawasiliano ulivyo centralized.
Ndio hatari yake inayokuja. Trace.
Apple agrees to pay $95 million to settle privacy lawsuit. January 3rd, 2025, Apple Siri eavesdropping payout. Here's who is eligible and how to claim.
Apple Siri eavesdropping payout wamekubali kulipa, lakini ni nani ataweza kulipwa faini hizo na namna gani ya kuweza kudai malipo hayo. Sikiliza sasa, kinachoenda kufanyika ni kwamba mitandao hii ambapo tutaibiwa taarifa zetu na kisha kutumwa sehemu husika kwa urahisi zaidi, ukipeleka kesi ili ulipwe faini, sasa inatakiwa kuwa na bima ya hicho chombo unachokitumia, bima ya simu, narudia, bima ya simu, bima ya kompyuta, bima ya earphone ambazo unazitumia. Kama ni kifaa cha saa ya Apple, inatakiwa watu waanze kukatwa bima ili ikitokea umeibiwa data zako wanaweza kukulipa fidia. Sikia sasa, anasema Apple users could soon be eligible for a cash payout after the iPhone maker agreed to pay 95 million to settle a class action case including alleged Siri eavesdropping. Yani watumiaji wa vifaa vya Apple watalazimika kuchangia malipo ya mtengenezaji wa iPhone baada ya kuwa amekubali kulipa faini ya dola milioni 95
30. I'll say more on this. For the mark of the beast to be enforced, how will they know who is compliant and who is non-compliant? They have to have what? Surveillance, monitoring. And what does everybody carry around? Huh? A time is going to come. What must happen? What must happen? Ditch the phones. Listen, cut this short. Cut this short. It says the new Siri lawsuit alleges that Apple did not inform people they were regularly being recorded without what? Consent. What does that do to your privacy? Hold on. What does that do to your constitutional rights? It nullifies your constitutional rights. There's no warrant to search. And
ili kumaliza kesi ambayo ilikuwa ya kuibiwa sauti na mawasiliano ya kampuni fulani.
Apple users could soon be eligible for cash payout after the iPhone maker agreed to pay $95 million to settle a class action case including alleged Siri eavesdropping. Because Apple didn't confess. If you did not confess, why are you paying out the money? Listen, the lawsuit alleged Apple was infringing upon your privacy.
Na hii hapa inaonyesha kwamba Apple tayari pia walikuwa wakitumia vyombo hivyo walivyotupatia vya mawasiliano ili kuweza kuiba taarifa zetu. Na hii ndiyo chanzo ama msingi wa uanzishwaji wa mitandao ya kijamii na Illuminati. Uanzishwaji wao walilenga kwamba walipoanzisha Facebook walilenga ya kwamba watu waweze kudrop taarifa zao kwa uhuru kabisa. Unatupa picha zako, unaposti video, unaposti nini, posti picha za watoto, unaposti mpaka watu wanaposti mpaka mazishi, mpaka ndugu zao wanaposti kila kitu, nyumba anapiga picha na nini, kila kitu. Kwa sasa hiyo imerahisishia usalama ama taasisi za mnyama zitamrahisishia kupata data ya mtu yote kwa uharaka zaidi. Ndio maana sasa hivi ukitaka kupeleleza maisha ya mtu fulani, unaenda Google, unaenda YouTube, unaenda Facebook, unaenda una search data, una search, una search. Ukija kucompare, unabakiza tu vitu vya finishing vichache, unapata data zake kiurahisi sana. Namba za simu kisha una trace pia ni rahisi sana. Kwa hiyo uanzishwaji wa hiyo mitandao ilikuwa ndio utandawazi kama una msaada kwenye maendeleo, lakini Madhara yake sasa tutaenda kuyashuhudia kwenye kipindi hiki cha nini? Cha chapa ya mnyama. Mpendwa, tuwe makini sana, tupunguze kuposti kila kitu. Kwa hata Apple mambo sio mazuri.
Monitoring of the beast. Come back 4:30. I'll say more on this. See. Hold on. What does that do to your constitutional rights? It nullifies your constitutional rights. There's no warrant to search. And Sister White says, when the mark of the beast is going to be enforced, every principle of your constitution will be repudiated.
Okay. Kikatiba, katiba inazuia, katiba zote duniani zinazuia mtu yeyote kuiba taarifa kutoka kwenye kifaa cha mtu cha mawasiliano, inazuia sheria. Lakini katiba zinaenda kubadilika kwa kiwango kikubwa sana duniani kote. Katiba zitabadilishwa ili kanuni za Katoliki ziweze kusimikwa na hatimaye watu kuweza kuendeshwa vile mnyama anataka. Na hawatadukua tu mitandao, watadukua hadi ubongo. Shawahi kuandika kuhusiana na hilo kwenye kitabu cha Siri Kuu kwamba wamebuni teknolojia ambayo inaitwa brain hacking devices, ambayo wanahaki kama tu ukiwa na chip wanaweza kuhaki, lakini pia wanaweza kuhaki kwa kuwa na data zako za fuvu la kichwa kwa kuskani mboni za jicho, mboni ya jicho na mfumo wote wa huku. Kuna science inaitwa phrenology ambayo huwa inaweza kutumika kusearch wewe, kudukua wewe unawaza nini na msimamo wako ukoje kupitia hiyo usomaji wa data ya fuvu la kichwa na mishipa ya huku mbele. Wana uwezo wa kumonita kama tu watakuwa wamekuingizia microchip, ama kupitia simu iliyoko karibu na mionzi wanaweza kukufanyia chochote. Wanaweza kukuua, wanaweza data zako kuchukua ama kubadilisha msimu wako au wakakuconfuse ukawa kama umechanganyikiwa, kupitia kuachiwa kwa mionzi mikali kwako. Kinga yetu ni Yesu katika kipindi hiki wapendwa. Kinga yetu ni Yesu. Kama si Yesu, kupatana naye hatuna usalama. Sasa hivi sio wakati wa kubishana sana na Mungu au kubishana na Yesu. Mahali tunakosea ni kukiri. Ukishakiri, Yesu anaweza kusimama nasi na akatusaidia katika wakati huu ujao ambao tayari upo. Kuhusiana na watu ambao wana mashaka na hayo, muda utakuja wataona wenyewe. Msimamo wangu ni ule ule. Mambo haya ni serious na ni serious sana, na hasa waathirika watakuwa Waadventista wa Sabato. Mpaka wengi sana watakubali kusalenda kwa mnyama, watakubali wengi sana watakubali, kwa sababu wataona sasa maisha hayo ni magumu. Kama sasa hivi tunashindwa kuvumilia ugumu wa maisha na changamoto, je, itakuwaje kwenye kipindi hicho ambacho watatubana kila kitu? So uwezo wako wa kuvumilia sasa hivi shida na mizozo na mambo mbalimbali magumu ndio ambao unaashiria nini kinaweza kuwa matokeo yako wakati ujao. Let us be faithful, tuwe na msimamo. Kama ambacho tumekisoma ni kweli, kibaki kuwa kweli. Waadventista wa Sabato tumekuwa wanafiki sana. Hiki kitabu kinaitwa Uwe Tayari Yesu Anakuja. Hiki kinasambazwa na Kibidula Farm Institute cha Wasabato. Hiki kinaonyesha mchakato wa sheria ya Jumapili ambavyo ulipita na kwa miaka kadhaa, kinaonyesha vizuri kabisa. Hiki kitabu hiki kizuri sana kwa kugawa na kina gharama ndogo sana. Inatakiwa tukigawe sana katika kazi, inatakiwa tukute tukiifanya ni kusambaza vitabu vingi sana. Hapa kuna nakala kama 1000 hivi ambazo zinatakiwa zisambazwe, lakini kuna vitabu kama Mnyama, Joka na Mwanamke inatakiwa visambae. Hapa kuna nakala nyingi tu. Ni wewe mpango wako kufanya hiyo kazi. Kwa nini? Kwa nini tufanye hii kazi? Kwa kufanya hii kazi, Mungu Anaona umuhimu wetu kuwepo, anatusaidia, atatulinda kwa sababu tuna benefit, kuna faida ataipata pia kwa uwepo wetu duniani. Lakini kama hamna faida, basi hakuna haja ya mvua ya masika pia, na hakuna haja ya kupelekwa mbinguni. Kama tunatumika kwa ajili ya kuwabeza watu, kubeza ukweli, kubeza roho ya unabii, kubeza Biblia, kubeza kila kitu ambacho ni ukweli, kubeza watu wanaokesha, kubeza watu wanaoamsha, matokeo yake ndugu yangu ni hapa hapa duniani, tavuna unachokipanda. Kwa hiyo ninasihi mtu asikutikise wala asikudanganye kwa lolote. Msimamo wangu ule ule, I believe Jesus is coming soon. That is my belief, that is my stand. Yesu anakuja upesi, atakuja kwa wakati kabisa. Kwa nini atakuja kwa wakati? Hata kama huamini miaka 6,000, unaweza ukasoma hata Walawi 23. Sherehe zote zile sikukuu ambazo zilikuwa zinafanyika kama kivuli cha matukio yote mpaka ujio wa Yesu zimeonyeshwa wazi wazi kwamba zilitimia kwa tarehe zile zilizokuwa zimepangwa. Na sherehe ambayo ama sikukuu ambayo ilikuwa inahusu ujio wa Yesu ilikuwa ni sikukuu baada ya ile ya upatanisho wa mwaka. Kulikuwa na sikukuu ya nini? Ya vibanda, the Feast of Tabernacles, ilikuwa inafanyika mwezi wa 7 wa Kiebrania. Pia hata ile ya upatanisho ilikuwa inafanyika mwezi huo wa 7 wa Kiebrania. Katika Pambano Kuu sura ya 22, Ellen G. White ameweka wazi kabisa kwamba kama ambavyo Pasaka ilitimia katika tarehe sahihi siku ya 14 ya mwezi wa kwanza wa Kiebrania, Abibu, ambayo ilikuwa mwisho wa mwezi wa tatu, mwanzo wa mwezi wa 4, na masaa yalizingatiwa. Ndivyo ambavyo sikukuu zote zilizofuata zilikuwa na masaa yale. Kwa ukiangalia upatanisho wa mwisho ulitimia Oktoba 22, 1844, na huo ndio ulikuwa mwezi wa 7 wa Kiebrania. Kumbe mwezi wa 7 wa Kiebrania ni mwezi wa 10. Sherehe ya the Feast of Tabernacles, hii sikukuu ya vibanda ilipaswa na yenyewe ilikuwa inafanyika mwezi wa 7 wa Kiebrania, ambao ni mwezi wa ngapi? Wa 10 wa kalenda hizi. Kwa hiyo Yesu kuja na sisi kwenda makambi ya mbinguni, ni sikukuu ya vibanda, kuishi temporary huko, tutaenda kwa muda ule ambao ulikuwa umepangwa. Amesema Ellen G. White kwenye Pambano Kuu sura ya 22 kwamba hivyo hivyo matukio yaliyosalia yanayohusu ujio wa pili yatatimizwa kwa wakati uliotajwa katika sikukuu za mfano. Na Wasabato tunabishana na unabii na maandiko na vitabu hivyo hivyo ambavyo tumepewa sisi wenyewe na tunavisambaza sisi wenyewe. Nadhani tunasambaza vitabu ili tupate pesa tu. Hatusambazi vitabu ili tufaidishe watu wasome waelewe. Our target has become money. Yani lengo letu ilikuwa ni magori ya pesa, na hiyo haitatusaidia chochote, maana pesa zote zinaenda kwa mnyama. Wokovu tu ndio utabaki kwetu. Usiposhikilia wokovu ukajali pesa, pesa zitaenda, utabaki huna kitu. Ninawasihi wapendo wangu, ninawapenda sana na ninaumia sana kwa wachungaji ambao wanakuwa wananiattack wakiona kama mimi ni adui. Naumia sana. I believe God will repay my pain. God will repay my pain. Mungu atalipa maumivu yangu. I love you. I need you to be saved. I need myself to be saved. Nahitaji, natamani wewe uokolewe na mimi niokolewe. Ndio maana ya kuandika vitabu vingi sana. Sio kwamba nalipwa au kwamba nipo na mtu ambaye yuko nyuma yangu zaidi ya Yesu. What I want is my desire, kuona watu wanaokolewa, mimi niokolewe. Wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, wote tunahitaji kuokolewa. Kwa kushambuliana kwa mtu ambaye anapambana kwa ajili ya kuokoa wewe na familia yako, kukusaidia upate siri mpaka sehemu zingine ambazo ni hatarishi, ni upumbavu tu na tufanye hivyo, lakini hatupaswi kushambuliana. Takiwa chunguza, linganisha hivyo vitu. Kama unaviona ni ukweli, kwa nini uvipinge kwa sababu tu huyo mtu hakubaliani na nyinyi au hajakubaliana kuwa monitored kama ambavyo wewe unakuwa monitored. Don't use like that. Kuna watu walimfanyia hivyo Yesu, amna fight kwa ajili yao, pigana kwa ajili ya wokovu wao halali, anafunga mlimani kuomba, na bado walikuwa wanamponda mawe. Mwisho wa siku hatutawaona tena mbinguni hao watu. Watakuja kuona tu, hata waliomchoma watamuona na kufa. Finish. So whatever you do, kama unauelewa ni ukweli, usimamie ukweli, acha kutangatanga, acha kupindisha pindisha midomo. Huu wakati sio wa hivyo. Tuna wakati mchache sana, na ni mchache sana. Mungu awabariki sana. Kwa makini na vifaa vyako vya simu, saa na vitu mbalimbali, hata hizo CCTV camera zitakumonita wewe mwenyewe baadaye. Our plan to go country living must be sure. Mpango wetu wa kwenda mashambani unatakiwa uwe pale pale, wapendwa. Lakini kuna taarifa ambayo inaonyesha kwamba Rais Samia amesema walioko kijijini wabaki kijijini, wajenge huko huko, wataletewa huduma huko huko. Okay. Alafu kutakuwa na usajili mpya wa mashamba na kodi za mashamba zitaanza. Na kiukweli kodi hizo zitalipwa kidigitali, lazima uwe na chip, kwa hiyo lazima upokee chanjo. Kwa hiyo huko nako vita bado ipo, itakuwa ni kubwa kiasi kwamba tutalazimika baadaye kwenda ndani zaidi kwenye milima. Kwa ni hatua kwa hatua, lakini namba moja, tutumainie mlima wa Bwana, ulinzi wa Bwana, kinga ya Bwana ambaye yeye ametuelekeza kupitia vitabu vya maandiko matakatifu, Biblia na roho ya unabii. That is all we can do. Tunyenyekee kwake Mungu, tusalimu maisha yetu, matatizo yetu, adha zetu, mapungufu yetu, kila kitu tumkabidhi Mungu tu, atatuokoa. Mungu awabariki sana. Tutaonana baadaye. Tuma maswali mengine kwenye comments. Mungu akubariki sana. Tuweze kuomba. Baba yetu mwema, jina lako litukuzwe kwa huruma zako na wingi wa fadhili na hata nuru ambayo umetupatia kitubeba wenye dhambi tusiyostahili. Tunaomba Mungu wetu endelee kutupigania, tuokoe, tushindie. Tunapokuomba jambo usikawie Bwana, tunaumia. We need you to fight for us. Tunakuhitaji, tupiganie. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.